Wow. Habari za asubuhi. Wow, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii kushinda tuzo ya mwisho kabisa kwa usiku wa leo, if I'm not mistake. This means a lot to me. Kama nilivyosema mwanzo kwamba we are one, we are Tanzanian. When it's come to music, when it's come to national, we are one. So this one goes to all my brothers and sisters ambao walitamani maskini ya Mungu leo kutimiza ndoto yao, lakini bahati haijaja kwao. So let's keep pushing and there's always next time. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru serikali yangu kwa maandalizi mazuri. Umetuweka pamoja kama vijana. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuidedicate tunzo to my brother, kwa sababu isingependeza kwenye usiku wa kihistoria kama huu tuzo za Tanzania zinarudi, alafu ionekane Harmonize ameshinda tuzo tatu mkononi, alafu Diamond hajashinda, ametunzo moja tu. So this one is for you, my brother. I just want to give you this one. Na hii inaonyesha kiasi gani kwamba serikali yetu ya Tanzania as taasisi kwamba tuko very stronger na sisi natulea kama ni vijana wake. Ukisusa tunakuita na tunakupa. So this is two for you, two for me, and Alikiba amechukua tano na wengine. So shout out to everybody who voted for us. This is Tanzania. We are one. We're taking our music to the world. One love. This is Konde Boy. Thank you so much. Oh, I'm sorry. This is for the Queen as well. Wow. Habari za asubuhi. Wow, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii kushinda tuzo ya mwisho kabisa kwa usiku wa leo, if I'm not mistake. This means a lot to me. Kama nilivyosema mwanzo kwamba we are one, we are Tanzanian. When it's come to music, when it's come to national, we are one. So this one goes to all my brothers and sisters ambao walitamani maskini ya Mungu leo kutimiza ndoto yao, lakini bahati haijaja kwao. So let's keep pushing and there's always next time. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru serikali yangu kwa maandalizi mazuri. Umetuweka pamoja kama vijana. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuidedicate tunzo to my brother, kwa sababu isingependeza kwenye usiku wa kihistoria kama huu tuzo za Tanzania zinarudi, alafu ionekane Harmonize ameshinda tuzo tatu mkononi, alafu Diamond hajashinda, ametunzo moja tu. So this one is for you, my brother. I just want to give you this one. Na hii inaonyesha kiasi gani kwamba serikali yetu ya Tanzania as taasisi kwamba tuko very stronger na sisi natulea kama ni vijana wake. Ukisusa tunakuita na tunakupa. So this is two for you, two for me, and Alikiba amechukua tano na wengine. So shout out to everybody who voted for us. This is Tanzania. We are one. We're taking our music to the world. One love. This is Konde Boy. Thank you so much. Oh, I'm sorry. This is for the Queen as well.
Nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu.
Hongera sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo ya heshima hapa. Tuzo hii inatolewa kwa sababu marehemu Ruge aliibua na kuendeleza vipaji mbalimbali vya wasanii katika eneo la muziki kwa kuanzisha kituo cha Tanzania House of Talents THT, walengwa wakiwa ni vijana waliosoma na wasiosoma kutoka katika maeneo mbalimbali Tanzania. Marehemu Ruge atakumbukwa sana kwa mchango wake mkubwa kwenye tasnia ya muziki Tanzania. Pia Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani, hivyo baraza limeamua kumpa tuzo ya heshima.
Nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu.
Mgeni rasmi, tuzo ya heshima ya
Habari zenu. Nadhani wengi tunalingana, kwa hiyo haina haja ya kuendelea na salamu nyingine. Kwanza nimefurahi kwa kuitikia kwenu. Pili niseme tu, nimesema leo niongee kwa sababu nimechoka na kweli nahitaji kuongea. Nataka kuongea vile vyote ambavyo vimekuwa mtu akisema nahitaji interview, nataka kujua kuhusu hiki, nataka kujua kuhusu hiki. Basi leo nitaviongea vyote hapa kwa sababu asilimia kubwa ya maongezi ambayo huwa tunahitaji wananchi au mashabiki zetu wajue ni kuhusu maisha yetu kiujumla. Kwanza kabisa, kiukweli niseme mi binafsi nimekuwa nikipitia vitu vingi sana haswa kwenye mahusiano. Nimeshakuwa na mahusiano ya aina nyingi, mengi kwanza, afu ya aina nyingi tofauti tofauti. Na katika mahusiano hayo yote nimekuwa naenda nikishindwa, naenda nikishindwa. Sikuwa najua ni nini kinachonifanya nishindwe au kinachonifanya nisiweze kudumu na wale wenza wangu katika mahusiano. Lakini leo kupitia Mr. Right nitaenda kuelezea yote yale ambayo nilikuwa nikiyapitia na kwa nini yalikuwa yananifanya nishindwe. Lakini kabla ya yote nishukuru tu Hello Mr. Right ni kitu ambacho mimi binafsi kimekuja kunipa faraja sana, kwa sababu katika maisha yangu yote ambayo nimekuwa nikipitia ya mahusiano mengi nimekuwa nikiyavunja au yakivunjika kutokana na mimi na wenza wangu kutoendana either kitabia ama ki aina fulani ya mapatano yamekuwa yakishindikana. Kwa hiyo huwa either yeye au mimi tunaamua kuyavunja yale mahusiano. Lakini leo hii kupitia Mr. Right naona kabisa wale wengine ambao hawajaingia kwenye mahusiano au wameshakuwa na mahusiano ila hawana mahusiano sahihi, wanaenda kupata mahusiano sahihi. Even mimi binafsi natamani siku zingekuwa zimerudi nyuma nikamtafuta mwenzangu kupitia Mr. Right, lakini ndio mambo yashakuwa mengine. Kiukweli nimekuwa kwenye mahusiano mengi na yote yalikuwa yakinishinda kwa sababu ya tabia. Tabia tofauti tofauti. Zile tabia, let's say mwenzio mlevi, labda mwenzio hakutreat vizuri au hayuko lovely au sio msomi. Unajua katika mapenzi kila mtu ana ile aina ya mahusiano ambayo anayapenda. Lakini kwa nini unakuta hupati kile ambacho unakipenda? Kwa sababu tunakuwa tunaingia tu bila kila mmoja wetu kumjua mwenzi wake. Lakini kupitia Mr. Right, kitu ambacho wamenionyesha au nimejifunza kiukweli, au wanaofuata wote, naamini hawatakuwa wakivunja mahusiano, kwa sababu kwanza watakuwa wanawapata wenza wao sahihi kwa kutaka kile ambacho wao wanakitaka. Kivipi? Mtu unaanzisha mahusiano na mtu, humjui alikotoka, anafanya nini, ni wa aina gani, ana tabia gani, mnajikuta tu mko kwenye mahusiano. Sasa kwenye Mr. Right, kabla hujammeet mwenzio, kuna CV utakuwa unapata. Let's say bwana, mimi nataka kudate na mtu anaitwa Devi. Devi ni mtu wa aina gani? Devi atakuja pale atajielezea yeye ana tabia hii, ana hiki, ana hiki. So kama mimi ni mtu ambaye napenda zile tabia Devi anazo, basi nitajikuta nime date na Devi. Kama sio, ila Musa ametangaza tabia zake ambazo mimi nazipenda, basi nitaacha Devi, nitaenda kudate na Musa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda katika
HBTV,